Bro, ukinywa maji watumia mkono gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Kwale Prison. Tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kukamilisha ule mradi ambao tulikuwa tumeuanzisha, na mradi wenyewe ilikuwa ni kuleta mashine ya maji, na alhamdulillah tulikuja hapo awali na tukaleta mashine ya maji, lakini likatokezea tatizo lingine, nayo ikawa kisima kimejaa mchanga, yatakiwa kutafutwa gharama nyingine ambayo ni 150,000 ili utolewe ule mchanga, thumma baada dhalika ndio maji yaweze kutoka vizuri. Lakini pamoja na hayo, ndugu yetu Muhdhar akaja akaweza kuifanya kazi kama hiyo, na mchanga ukatolewa na maji yakawa yanatoka vizuri. Lakini kuna sehemu ya pili hii ambayo pia ilikuwa ina changamoto ya au ina tatizo la hilo maji, na taban alhamdulillah tumekuja na mashini ambazo kwamba ni mzuri za kuweza kupandisha hiyo maji, na pia tumekuja na tanki na vitu vingine ambavyo kwamba sijui majina, lakini inshallah Muhdhari yeye ni kazi yake hii ataweza kuzielezea. Kitu muhimu ambacho kwamba napenda kuwaambia watazamaji ni kuwapa shukurani wote wale ambao wamechangia kupitia mimi na wale ambao wamechangia kupitia ndugu yetu Muhdhari. Basi ni hivyo hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefanyikiwa kufika kusafisha borehole na tukaitoa michanga na tukaleta pia tank na submersible pump aina nyingine ambayo itawafaa zaidi, maanake tulijua kwa masafa kutoka hapa mpaka ndani ya jela itachukua masafa karibu 100, na kwa hivyo tumeamua kuwabadilishia pump, tukawapa pump nzuri zaidi ambayo itawasaidia kwa jambo namna hivi. Na pia tumefanyikiwa kuongeza tenki la lita 5,000 kwa ajili kunao tenki lao la zamani hapa linaingia ambalo lilojengwa na smiti, huwa likiingia maji linavuja yale maji, huwa haiwasaidii kabisa. Kwa hivyo alhamdulillah tumefanyikiwa tukaletea tenki na hivi sasa tuko katika mbio za kumaliza hii kazi, na insha Allah tunataka kuwashukuru kila mmoja ambao alochangia katika jambo kama hili, jambo la kheri, na alhamdulillah tumefanyikiwa kulifanya sote pamoja. Walhamdulillah rabbil alamin.
Na tukumbuke ya kwamba maji haya yanaweza kuwafikia watu wote wale ambao wanaishi katika maeneo hayo, mbali na misikiti miwili ambayo mmojawapo uko ndani ya hii jela na msikiti mwingine uko ubavuni. Ndipo maana tukaongeza vifaa, ikawa tanki zikaongezwa na mashini ikawa si moja tena ni mbili, na vifaa mbalimbali vikaongezwa, ni kwa sababu yatakiwa haya maji yawe na nguvu sana yaweze kuifikia misikiti miwili pamoja na jamii ambayo kwamba inaoishi karibu na eneo kama hili la Kwale Prison. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.